KASACO TV, we make it happen.
Okay, bana, mambo ni aje? Mambo ni gani wadau wa KASACO TV? Kama unavyoona leo ni siku nyingine tena amazing ambayo Mungu amebariki, na kama unavyoona pia nipo mpirani na leo kuna kitimbwitimbwi pia cha Makabe na Miracle, anasema Miracle imekutana tena kwa mara nyingine, na hapa nipo na shabiki wa Makabe City, vitu kama hivyo. Tutakwenda kumsikiliza ni kitu gani anakwenda kutuambia, hao anakwenda kutujulisha nini haswa, hao ni kitu gani kipya ambacho wamekuja nacho. Nifuate ili uweze kupata mambo mazuri. Mambo, uko poa?
Poa. Poa kabisa.
Naona kujikubali sana, nini shida nini?
Mimi si star, si mtu kukubali yake. Mimi mwenyewe star.
Wewe star. Okay, vizuri sana. Hapa kuna timu mbili ambazo zinacheza na sijui wewe upo upande gani?
Mimi ni wa Makabe Asira. Makabe Asira ni timu yangu kabisa. Timu nyumbani kabisa.
Wow, vizuri sana. Na umesimama kama nani? Kiongozi au shabiki wa kawaida au shabiki sugu?
Mimi ni shabiki sugu kabisa, shabiki sugu wa Makabe kabisa. Yeah.
Mmejipangaje tena maana mechi ya majuzi hapa mlipigwa. Asa tena mmekutana na Miracle. Mmejipangaje kama nyinyi?
Yaani sisi kama sisi kabisa tumejipanga poa tu, maana hivi ligi ndio imeanza sasa. Lakini ushindi tutafunga tu. Yaani ushindi basi, yani sisi itakuwa kwetu tu muda wote kabisa.
Yaani kutokana na kupigwa kwenu bado tu mnajikubali kuwa ushindi ni wa kwenu.
Yaani ndio hivyo kabisa. Na kwanza ikombe lazima tutaibeba ikombe. Yaani kwanza yani itaingia NA kabisa ikombe.
Kwa kujipanga kupi ambako mmejipanga haswa?
Management yetu kwanza iko poa, management yetu iko sawa, waseme eti hapana Makabe, yani mjue kwenye ligi mtafunga tu, afu kuna hela sana. Wakaona hapo tukaona kwa tujiandikishe kwenye ligi.
Wow. Vizuri sana. Na unaamini kuwa wachezaji wenu watafanya vizuri sana, sio kama walivyopigwa nini, hawatopigwa tena. Naamini kwamba siku ya leo wataweza kufanya vitu vizuri na mtapata ushindi pia.
Ila ambavyo nanioje, maana hii ni Makabe, ni ile ambayo tunacheza Jumapili kwa Makabe City, ni hapa ni Makabe.
Kwa hiyo kuna utofauti wa Makabe City na Makabe.
Ya Makabe.
Kwa hiyo hapa ni Makabe.
Makabe.
Okay. Sawa, vizuri sana. Okay, mmejipangaje Makabe? Sasa twende kwa Makabe, maana Makabe City ishawaangusha vitu kama hivyo. Makabe nyewe kama Makabe mmejipangaje?
Yaani si Makabe kwanza tulipiga zoezi sana kwenye uwanja wetu pale, tulipiga zoezi akasema eti wakasajili sajili, akasema tu sajili hapo ushakuwa poa eh. Mwende management yetu ikatuma hela ndio tukakuja kujiandikisha sasa, lakini sisi tuko poa kabisa, tuko sawa kabisa.
Na vipi kwenye ligi ya nyuma ambayo tumeiacha hapa, mlikuwepo kwenye ligi au vipi?
Hapana.
Kwa nini mlikuwa hampo kwenye ligi?
Yaani kwa sababu gani? Kwa sisi wenyewe tulikuwa hata sawa. Yaani zoezi ilikuwa hatukuwa na wajuere wengi. Hapana, yaani wajuere walikuwa huko huko. Maana walikuwa sawa hivi.
Okay, sasa hiyo inakaaje? Mlikuwa mmekaa tu yani, afu kwenye ligi hii hapa mmeibuka na mnakwenda kufanya mchezo wa ligi hii hapa, mnaamini kweli mtatoboa na mtaweza kupata ushindi?
Yaani ushindi kabisa ni lazima, maana tumepiga zoezi sana kabisa. Yaani Makabe napiga zoezi sana, au ukasema eti ushindi lazima tupate, lakini sasa hivi kabisa tuko sawa kabisa.
Na kwa muda wote huu hapa mlikuwa mnafanya mazoezi au mlikuwa mnakaa tu baada ya nyewe kusanyana ndio mkawa mmeanza tena mazoezi pia na mkaingia kwenye ligi, au hiyo imekaaje?
Yaani Makabe ilikuwa napiga zoezi kabisa. Leo ilikuwa tukipiga zoezi, ligi ikakuja, tukiendelea tuna zoezi. Kwa hivi tumeshukuru Mungu, kasa tumeweka kwa wengine ligi na tuko hema, yani tuko sawa kabisa.
Wow, vizuri sana. Na unahisi ni changamoto gani ambayo mtaipata labda?
Unasemaje?
Unahisi ni changamoto gani ambayo mtaipata labda kwa ligi ambayo mmeanza? Na siku ya leo kama hivi ndio mmeingia sasa uwanjani yani.
Sisi changamoto yetu kabisa, maana hii ni soka, yani soka yani anakuwa mmoja ndio atakayebeba kombe, na sisi wenyewe tutaona huko mbele atakayebeba kombe fresh, lakini si Makabe kusema kweli tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Okay, mpo sawa. Na vipi kwa mchezo wa leo unahisi utatoboa kabisa?
Yaani mchezo wa leo tutapiga 2-1. Oh, si mwenyewe niko hapa. Yaani tutapiga 2-1 jamani.
Yaani nakutabiri, unatabiri kabisa kwamba ni 2-1. Nyie ndio mnaanza, wenyewe ndio wanaanza kuwatwanga.
Sisi ndio tunaanza, hapo wenyewe atagomba, sisi tunaongeza.
Kwa ndio unaamini hivyo?
Yaani ndio hivyo, yaani ndio ukweli wote kabisa.
Okay, na ni mchezaji gani ambaye unamwamini atakwenda kufanya vizuri sana
Anaitwa Lobenga namba 10 wetu ni kupe kupu kama Messi.
Wow, kwa hiyo huyo ndio unamwamini sana, anafanya mambo mazuri sana.
Ah, anafanya kabisa vizuri maana CD tu alimchukua, kama CD tu alimchukua, alipiga bao mbili kabisa, alipiga bao mbili. Bahati mbaya CD tu kaanguka na tukaishia hapo, lakini hivi ambavyo tumeingia kwenye ligi tuko vizuri sana kabisa.
Mmekuja na kishindo.
Yaani tunakuja na maspidi ya ajabu, tunakuja na maspidi ya ajabu kabisa.
Wow, vipi kwa upande wa kipa naye? Kipa wenu naye yupo vizuri, maana sio kawaida mkija moto moto juu juu hivi mshangae mkarudishwa. Kipa yupo vizuri.
Kipa wetu yupo sawa, maana anapiga zoezi kabisa, tunapigisha zoezi za mapena, zoezi za hivyo, yani kipa wetu yuko sawa kabisa.
Okay, kwa kujitamba kote huko ikatokea labda matokeo yakaja tofauti, huenda mkapigwa, itakuwaje yani kwa upande wenu?
Maana sisi hapa, yani sisi hapa tunakuja kufunga, Miracle inakuja nayo ifunge. Maana cha kwanza kwenye soka inakuwa kupigwa, kufunga na kudroni. Ndio maana.
Okay, vizuri sana. Ni kitu gani, una neno gani ya kuambia mashabiki wa Miracle? Una neno gani ya kuambia haswa?
Mashabiki ya Miracle wenyewe kwanza wenyewe wako hapa, lakini wasubiri matokeo tu. Wasubiri matokeo, mpira utakuwa ndani. Wasubiri matokeo tu wenyewe waone tu matokeo ya leo.
Ila mnajikubali sana na kujiamini kuwa hii hapa ni ya kweli.
Sisi tuko sawa, tunapiga zoezi, tuko sawa kabisa, tumesajili wajuere wengi, tuko sawa kabisa.
Wow. Haina shida. Basi neno moja basi kwa washabiki wa Kasaco TV na wadau ambao wanakwenda kutufuatilia muda kama na huu, neno moja kwao tu ya kuambia.
Kasaco kwanza,
Kasaco TV, una neno gani ya kuambia Kasaco TV?
Mimi Kasaco TV mwenyewe kwanza, mimi Kasaco TV mwenyewe nimependa kabisa kwa sababu hizi ligi ambazo zimekuja kuja hapo wenyewe wako yani wako sambamba na sisi kabisa. Wako sambamba na sisi, yani wanatusaidia sana tukiwa ligi, wanajitoa kwenye hela zao, yani wanafanya vizuri sana kabisa. Nawapongeza kabisa.
Sawa, asante sana. Aisee, wadau wa Kasaco TV, mmesikia sifa zenu hizo, mnafanya mambo mazuri na mambo kama hiyo. Na bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV, mimi naitwa Black Beauty Online Kasaco TV. Na kama alivyowaambia, huu hapa ni shabiki wa Makabe na amewaambia Miracle kuwa mjiandae na mjipange. Hii hapa ni ya kwao.
Kasaco TV, we make it happen.